Yesu ainuliwe. Bwana wabariki sana na watende wema. Nimebarikiwa kufikia hapo. Sijui wewe. Umebarikiwa? Sawa. So sasa sitaki nichukue muda mwingi, nataka tu tuingie tu kwa neno moja kwa moja, ambao sasa ujumbe wake ni Loving Jesus as Lord. Hallelujah. Bwana wabariki sana na watende wema. Sijui wakati unasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, inatoka kwa mdomo ama kwa akili, inatoka wapi? Eh? Moyo iko wapi? Bwana asifiwe sana. Kuna kusudi nauliza kwa sababu ni vizuri kujua. Neno linasema kwamba wawili wataweza aje kwenda kama hakuna kupatana. Kwa hivyo kama mimi namuita Bwana, lazima nijue na wewe Bwana huyu ni Bwana wako kweli? Haleluya. Isiwe tutaenda kwa safari alafu niambie si kama hii, sikudhani itafika wapi? Itafika hapa. Bwana asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba Yesu mwenyewe alitangulia kutuambia, na ndio maana nataka tuingie katika kitabu cha Mathayo 10, tusome kuanzia aya yake ya 35 hadi hapo 22, na tutabarikiwa. Matthew 10:35 to 42. Baba, katika jina la Yesu najiachilia mikononi mwako Baba, ukanitumia kama chombo ili Bwana tukaweze kupokea neno lako kama vile Bwana unaiachilia, nazo sifa zote zikakurudie. Jehova Mungu, naitisha Roho wako Mtakatifu akatufundishe, akatuoneshe njia, akatupe uwezo wa kuelewa na kufahamu, ili tunapotoka katika nyumba hii tuende nyumbani, tuende kazini mwetu kama tumebeba neno lako vile Bwana utarajiao. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. For I have come to set a man at variance against his father and daughter against her mother, and the daughter-in-law against her mother-in-law. And a man's foes shall be they of own household. He that loveth father or mother more than me is not worthy of me. And he that loveth son or daughter more than me is not worthy of me. And he that taketh not his cross and followeth after me is not worthy of me. He that findeth his life shall lose it, and he that loses his life for my sake shall find it. He that receiveth you receiveth me, and he that receiveth me receiveth him that sent me. He that receiveth a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward, and he that receiveth a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward. And whatsoever shall give to drink unto one of these little ones a cup of cold water only in the name of a disciple, verily I say unto you, he shall in no wise lose his reward. Nisome kwa Kiswahili.
Mathayo 10 kutoka 35. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Apokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu yeyote atakayemnyonyesha mmojawapo wa wadogo hawa nga kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, hataipotea kamwe thawabu yake.
Amen.
Amen.
Mbona Yesu akasema ya kwamba ameleta fitina?
Haleluya. Ameleta fitina kati ya baba na mwana na binti na mama yake. Bwana asifiwe sana. Yesu, kwa nini natangulie kuambia wanafunzi mambo ambayo ni makali, ya kwamba mimi nimekuja, na vile nimekuja msidhani nimekuja na amani, bali nimekuja nikiwa na fitini, nikiwa na fitna. Nimeleta fitna kati ya baba na kati ya mwana, kati ya mama na kati ya binti yake. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nataka nitangulize niseme ya kwamba Yesu yeye alitoka mbinguni akaja hapa ulimwenguni. Kwa hivyo kuna misingi ambayo ni lazima Yesu kwanza angedili nayo kabla uweze kumpokea na kabla uweze kujua ujumbe ameuleta. Lazima kwanza angetangulisha hili neno ili uweze kujua yeye ni nani. Yeye anajifahamu yeye ni nani, lakini aliyokuja kwa wao hawamuelewi, hawamfahamu, watamchukua tu kama mwana wa kawaida ama mtu wa kawaida. Haleluya. Leo hii nikitembea kwako nikwambie nimekuja kuleta fitna kati yako na mtoto wako, utanichukua? Utanipokea? Sema tu kweli. Ati nimekuja kuweka fitina ndani ya watoto na wazazi, mtanichukua? Haleluya. So what do you expect? Yesu anatarajia nini kwa hawa watu? Anatarajia hawa watu wamkatae. Bwana asifiwe sana. Anatarajia hawa watu wamkatae. Lakini hii ambao ametangulia itafanya kazi ndani ya roho na nafsi za hawa watu. Kwa hivyo hili neno litachagua na litabagua. That is why katika ufalme kuna kondoo na kuna nini? Na kuna mbuzi. Bwana asifiwe sana. Hata hivyo alijua alitumwa kwa watu aina fulani. Hakutumwa kwa watu wote, na alijua sio wote watamkubali. Alijua kuna baadhi yao watanikubali na kuna baadhi ya wao watanichukia. Alijua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hili neno lilikuja kuweza kuleta ni akina nani hawa ambao ni wale nimetumwa kwa wao, na ni akina nani hawa ambao wamesikia ujumbe watakuwa kinyume changu. Bwana asifiwe sana. Anasema nisomee 36.
6. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui, imagine anatangulia kukuambia ukweli, na hii ni kweli. This is very true. Adui wako wa kwanza ni wale wametoka tumbo moja na wao. Wale ambao ni shangazi, mjomba, ni hao shosho, ni hao akina guka. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi kwa sababu kuna misingi ambayo inaongoza na ndio tunaita namna gani? Tunaita traditions and culture. Sasa hizo misingi kwanza niongee kuhusu lugha yangu, wale wametoka katika mlima. Kuna lugha watu wanasema kwamba lazima turudishe mto wapi? Tusokie Rweke. Ni akina nani hawa wanasema hivyo? Si ni wazee? Bwana asifiwe sana. Na niulize, mto na njia yake ilitengenezwa na nani? Bwana asifiwe sana. Lakini si kuna watu ambao kati ya watu wa mlima wanaenda kwa hawa watu, ama si kweli? Sasa Yesu alikuja kwa watu aina hii, wana mila zao, wana desturi zao, wameweka misingi yao. Kwa hivyo hii misingi, hizi desturi, hizi mila zao sio za kwangu. Na sijakuja kwa niaba hizo mila, sijakuja kwa niaba ya hizo desturi, sijakuja kuzitia nguvu. Haleluya. Bali watakaopokea neno langu, hao ndio nimetumwa kwa wao. Nimetumwa kwa Baba, nimetumwa kwa Mwana. Lakini hili neno ninaliachilia, lazima Baba yule natarajia awe baba, awe na mfano ambao unatoka ndani yangu. Si yule nimekuta katika dunia hii. Ule mzee wa dunia si yule mzee wa nywele nyeupe. Ni yule mzee ambaye anatoka ndani ya roho yangu. Mzee ambaye ana picha ya Mungu.
Baba ambaye ana picha nani? Ya Mungu. Naye mtoto ni mtoto gani? Ni mtoto yule anaye roho ya mtoto kuheshimu nani? Baba yake. Na baba yake ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Bwana siwe sana. Kamwarakara. Kulikira. Mutikalikire muno tafadhali. Anasema 37.
7. Apendaye baba au mama kuliko mimi.
Goja. Apendaye baba au mama kuniliko mimi. Amejiweka wapi? Ako wapi sasa Yesu? Anataka kukuonesha position yake katika familia, katika mambo ya misingi ambayo sisi tulizaliwa tukayapata. Tunafuata hiyo. Si ndio? Roero kwa ataka ke? Watamuka. So yale tulipokea kutoka kwa babu zetu bado tunaiga, bado tunatembea nao, tunajisifu ya kwamba sisi ni watu wa nani? Sisi ni watu wa mbingu. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu akaona nikitembea na hawa, nikiendelea na hawa kwa jinsi hii, ile kitu Mungu anatarajia nilete kwake haitapatikana. Kwa hivyo kazi ya kwanza ni kubomoa misingi, ni kuinukia misingi, habari ya mila na desturi, tabiko, lugha ambazo zinafuatilia. Maanake lugha ya mbingu si lugha ya dunia, tabia ya mbingu si ya dunia, mila ya mbingu si ya dunia. Nimetoka mbinguni, nimekuja ulimwenguni nikatafutie Mungu walio wake. Bwana asifiwe sana. Anasema ambaye apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Anaongea mambo ya ukweli sana. Saa hii ukitaka kujua mama ni nani, eh? Naona mama na baba pale nyumbani. Chuna huyo mtoto mdogo. Chuna tu. Wewe enda uchune huyo mtoto tu usikie ama uone. Si ndio? Kwa sababu it is automatic. Upendo wa mama kwa mwana ni automatic. Hiyo hata hakuna kuomba ati nipatie upendo Mungu akupenda. Hapana, it is automatic. Whether huyu mtoto anakusikia ama hakusikii, ni mtoto wako. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Nani alijua wakati ananyonyesha mtoto wake atakuwa kichwa ngumu? Mama mgani anatarajia kuona mkora? Angemlea, angefinya. Si ndio? Lakini sasa Yesu anasema ya kwamba huyu baba ama huyu mama kupenda mwana wake kuliko Kristo hastahili katika ufalme. Kwa ujumbe ambao Kristo anakuja nao hastahili, hawezi akapokea kwa sababu already kuna msimamo. Ako na msimamo wake, ako na msingi wake ya kwamba lazima niangalie watoto wangu, watoto lazima waniangalie kama baba, kama vile kiongozi wa ibada alikuwa anasema hapa. Hiyo ni kweli kabisa. Lakini wakati Kristo alikuja, alikuja kama mzazi kuzaa watu, kuzaa wana wa ufalme. Kwa hivyo picha ambayo ilikuwa na wazazi wetu sio picha halisi ya baba. Nataka niseme hivi, Mswahili anasema mtoto akililia wembe mnyime, si ndio? Sasa nikuulize wewe, mama mgana na akili mzuri, sababu mtoto amelilia wembe umpatie, asale takuya nani? Sasa alafu niambie mimi nitakufuata? Bwana siwe sana. Lakini Yesu ana neno kwa baba, ana neno kwa mama, ana neno lake kwa watoto. Bwana siwe sana. Ni kwa sababu Kristo akiingia, aingie ndani ya baba, baba atalea watoto kwa upendo. Mama, Kristo akiingia kwa mama, mama atalea watoto kwa upendo. Kwa hivyo watakuwa na picha halisi ya baba wetu aliye mbinguni. Lakini ikiwa ni kwangu mimi kama Patrick, nina sheria zangu, lazima kama wewe ni mke lazima ukae chini yangu, unanisikia? Hiyo sio compromise. Nani alioa mwingine? Mimi ndio nilitoa mahali kwenu. So what do I expect from you? Ninachosema unafanya. Yes sir. Bwana asifiwe sana. Nani alioa mwingine? Nataka nijue ni mimi ama ni wewe? Nani atakuwa akiongea huku? Huyu baba, huyu mzee Ni mzee wa kidunia. Lakini Bwana ambaye ako ndani ya Kristo atajitolea mhanga kwa ajili ya bibi yake. Hata kama bibi yake ana shida za mlimi, za ulimi, za uongo, atampenda tu jinsi alivyo. Kwa sababu tumeambiwa na neno ya kwamba mabwana wapende wake zao kama jinsi Kristo alipenda. No compromise. Yeah. Hallelujah. No choice. Wewe kama ni mwanaume, wewe ni mume, wewe ni baba, I'm telling you, in big trouble. Hakuna. Sasa mama ni nini sasa? Tafadhali nakuomba tu usikuje tu chini. Si unajua ukiwa juu na mimi kwa juu, hii nyumba yetu za watoto wetu watakaa kina nani? Sasa wewe tu na tuongee tu. Hii maneno yetu tuongee tu. Tusuluhishe hii maneno yetu tu. Si ni yetu tu. Si unajua mimi nililipa gharama kukutoa kwa katikati ya wanawake wengi nikakuchagua wewe. Imagine mpaka Shiro alikuwa ananipenda. Ashuka alikuwa ananipenda. Lakini niliwaacha kwa ajili yako. Imagine sweetie. Oh, mwanamke hata kama akuwa kichaa atasema, oh, ni shetani. Ni shetani my dear, ni shetani. Imagine hata mimi nakupenda. Hallelujah. Kwa sababu wamesongwa, wametengenezwa, wamefinyangwa, wakawa mfano wa nani? Wa mwana wa Mungu. So picha ya ufalme lazima ipatikane. Bwana asifiwe sana. Kama ni mtoto hutaweza kuweza kumpiga tu kama mwana wa dunia, hapana. Utamuita tu. Utamuita tu. Wewe kuja hapa. Wewe president, hebu kuja hapa. Come. Come hapa wewe. Wewe engineer kuja hapa. Wewe daktari kuja hapa. Harakisha daktari. Daktari hawafanyagi hivyo, unasikia? Ni vibaya sana madaktari wafanyagi hiyo tabia. Ubarikiwe sana daktari. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atamchapa akimwelekeza kwa nini? Kwa hatima yake. Hata mwambie unakaa ile ya miguu nne, ile kuna mkia, hutamwambia hivyo. Sio namna hivyo. Kwa sababu pia wewe kuna kazi Mungu amefanya. Haleluya. Kwa hivyo Kristo kuja kuingia ndani ya baba au ndani ya mama, au baba anatarajiwa kuwa baba mfano wa baba aliye mbinguni. Huyu mama anatarajiwa kuwa mke wa Kristo, kanisa. Kwa mama wanaambiwa namna gani? Ni kutii. No compromise. Kutii. Ukimaliza kupika, univulie nguo, piga pasi. Aya, ukimaliza sasa ujue kesho tuna safari tunaenda. Yes sir. Asante Bwana. Bwana asifiwe sana. There was a time mke wangu akaniambia, "Daddy, najua wakitaka vitu zitoke kwa mfuko wanatuita majina zingine sweet sweet." Na ni kweli mwanamke yote ako na hekima, lazima atumie busara yake. Ndio, daddy, unataka nikupikie nini? Unataka tukule nini? Kwanza hiyo siku ilikuwa specific, mimi nataka nikupikie nini? Sasa nikasema sawa. Hii mtihani ukifaulu tajua wewe umemaanisha kutoka kwa moyo. Nikamwambia ilikuwa saa 12 za jioni. So nikamwambia basi kama ni mimi unaniuliza, unajua mimi napenda githeri. Na nataka githeri ile nyororo. Sasa enda ununue mahindi na viazi na ukuje unipikie. Sasa kiuno gikuya mundu wa Ngai. Sasa nikamuuliza, haja yako ya kuniuliza ilikuwa ni nini? Mimi nimesema my choice. Sasa umeanza kubishana na mimi. Ati sasa ningekuwa kama basi wacha tukule kenye wewe kiko kwa mind yako, unajua mimi nakula kenye unapika, pika. Pika. Kaniambia basi nipatie pesa ya nyama, na nini nyingine? Pesa ya unga ya ngano, na nini nyingine? Haleluya. Na ni kweli alinipikia nikaku, lakini nikajua hii ilikuwa tu ni kugongwa tu kateke. Hii ya kuambiwa sweetie niambie kenye nataka nikupikie. So nataka niseme ya kwamba mama ambaye ni mama ambaye ameokolewa na Kristo, Sio sheria, ni kutoka kwa moyo. Sababu unatii neno la nani? Si tuende hapo 38.
38. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Ehe. Sasa sikia maneno iko hapa. Ndugu yangu. Wakati wa Rumi, wa ufalme wa Rumi, msalaba haiko ile msalaba tunajua. Ile msalaba ile Yesu alisulubiwa nayo. Hii. Si unajua kuna ingine ilikuwa hapa na ingine ilikuwa hapa. Hawa walikuwa kina nani? Eh? So that tells you hii kitu haikuwa kitu mzuri. Sawa sawa? Sababu hii ilikuwa ni punishment ya criminal, the harshest judgment on a criminal. Ilikuwa msalaba. Ilikuwa msalaba. Na kwa sababu Mungu alimtuma akakomboe wana wake, lazima yeye mwenyewe angetangulia kuubeba na akuonyeshe picha, akwambie mimi nilikuja kwa ajili ya hii, na kwa sababu wewe ndiye ulikuwa umehukumiwa, na wewe kinyonga ilikuwa ni yako, wewe ulikuwa uozee kwa njera ya kamiti ya siku hizo, ndio maana nikakuja na nimkuja kwa sababu yako, mimi nipande hapa, wewe ukuwe huru. Hoja nipata. Mimi nipande hapa kwa niaba yako. Imagine. Ya judgment inasoma mpaka inasomwa, ilitoka kwa babu wa mababu wa mababu wa mababu, imeajiriwa mpaka ukazaliwa. Hii yote iko juu yako. Kinyonga. Hapa ndio tulikuwa, hii ndio ilikuwa position yetu. Lakini akasema no, because I love them, let me go for them. Wacha nienende kwa niaba yao, mimi ndo nitaubeba. Mimi ndo nitakalia hapo kwa upendo. Hakusurutishwa. Wacha tunaambiwa watutoe. Do you know? Ati kesho mkuje na shilingi 200, lakini it is an issue. Tukuje kanisa saa ngapi? Program inasema kanisa ianze saa ngapi huku? Saa 3:30. Saa 2 mnakuwa wapi? Nyumbani. Saa 2 mnakuwa nyumbani. Kwa hivyo lazima mkue hapa saa 3. Huwezi fika hapa saa 2. Unaweza? Sasa kuna kitu nataka nikuulize. Wangapi wanakuwa faithful kwa hiyo masaa? Hata hiyo saa 3:30. Na wangapi wanakuwa wamefika hapa? Nataka nikuoneshe challenge. Wewe tu. Wewe unaishi wapi? Si ndio maana? Ndio maana. Bwana siwe sana. Nataka nikuoneshe ya kwamba there is a nature that is against God which is in us. Na ndio maana Yesu akakuja akaset an example, ndio akikwambia wewe usipobeba huu msalaba, huh? You are not worthy to become my disciple. Siku ya leo nauliza, tukibadilisha leo tufanye ibada zetu Ijumaa, my friend, ni wangapi watakuja? Yeah? Haya, tukibadilisha tuseme sasa ibada zetu. Si mnasema hapa, tunapenda reverend wetu sana. Tunapenda reverend, lakini reverend anasema, watoto wangu haki Mungu asante. Lakini ibada zetu zitakuwa kwa kila siku asubuhi saa 12 tupatanage wapi? Tusome masaa mawili mwende kazini, jioni tupatane hapa. Wangapi wanaweza kuwa faithful? Atakuwa hapa na mke wake. Si ni kweli? Yet we love. We love. Sasa hapa ndo nataka nikulete. Ndio wakati wewe unasikia ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako, don't take it for granted. Usifikiri ilikuwa rahisi. It wasn't easy. He knew he had to die. Na ako na mwili. Sasa hii ukikwazwa kidogo, uko na reason. Sasa ndio church, hao watu hiyo church wanaga heshima. Hao watu wa church hao hawajui kuongea. Imagine mzee mzima kama huyo anaongea matope tu juu yangu. Hapo na expect mimi nikuje kanisa na ni contribute. Nauliza, Yesu ako ndani yako my friend? Ama wewe Yesu ni kukupenda Alikupenda wewe haumpendi. You know, love is two-way traffic. You give, I give. Right? You give. Don't expect my ati sasa ati sababu nilikurashiria. Expect me nikuwe nafanya role zako. Hii marriage ndio work. Hii marriage ndio iendelee vizuri. Yaani kama ni furaha iko, kama ni amani iko, kama ni upendo iko, kama watoto wana furaha, ni kazi ya mama na baba. Mama ajue masaa ya mzee ya kuamka. Sio wakati Sunday inafika ndo anachukua nguo ampigie pasi. Ndio anatafuta kiatu na amelala kwa hiyo nyumba. Ndio anatafuta kupanga watoto na amelala pamoja na watoto. Huyo anataka kubomoa hiyo huduma hiyo mzee. Ukweli si ukweli? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo baba amefanya kazi yake, tuache kuonyesha upendo kwa nani? Kwa mama. Naye mama pia atoke kwake, afanye yake, tuache mzee, ndio hiyo nyumba iweze kusimama. Bwana asifiwe sana. Nalo kanisa, as much as umeitwa, Christ Jesus expects you to carry your cross. Kusamehe si tafadhali. Kusamehe si tafadhali. Kusamehe sio tafadhali. You have to. Kwa sababu Bwana alikusamehe, alikuuliza ni akuulirie maundu maria wekite. Ati we wari muici muno we. Amba wambe undihe kathirĩ karĩa wambĩte ũkaiya gakwa. Hakusema hiyo na hajai kukumbusha. Alikusamehe na akasahau. Excuse me. Lakini wewe kusamehe ndugu yako, it's an issue. Lazima pasi ajue, lazima reverend ajue. Wewe ni mkora. Wewe ni mkora. Ha? Sasa huyu mtu amebeba msalaba. Amebeba msalaba. So Jesus Christ expects his church, kitu cha kwanza kuubeba msalaba ndo aweze kumfuata. So sasa usifuate Kristo ati msalaba ni moja inakuwa pale Calvary. No, it is every day. Wherever you go, wherever you go, tatumia hii. You carry your own cross. You suffer for Christ. You are dishonored, but you honor Christ in that dishonorment. Are we together? Yaani yale maneno naambiwa ni ya uchungu sana, lakini tiisha Kristo kwa hayo maneno. Umetendewa mabaya, but show yourself Christ in that affliction. Are we together? Na ndio maana nasema ukigongwa, hey, mwambie bariki, bariki, bariki brother. Bariki brother, hii on the other side of the balance. Sasa ukigonga hii sitakaa hivyo, amsha pande nyingine. Ndio at least sasa ni balance. Bwana asifiwe sana. Where is the church? Kanisa liko wapi? Kanisa liachia Kristo msalaba na haswa likaachia wachungaji. Wachungaji tuko na shida, na sio shida kidogo. All your problems, kila kitu kinamalizikia hapa. Reverend niombee. Reverend, kumbuka mtoto wangu anafanya mtihani. Kumbuka fees. Kumbuka nyumba yangu. Kumbuka watoto wangu. When shall you mature? Utukufu wa Kristo utaonekana lini ndani yako? Wengine kwa ploti zetu zenye tunaishi hatusemagi sisi ni watu wameokoka, kwa sababu pale kwa maji, pale kwa bafu, kwa choo, kwa hizo line za kuanika nguo, maneno zinakuaga hapo. Ha? Hata ukitembea huko akaambia horo waku habari yako, asisikia akisema Bwana sifi. Nilisikia mwingine tumemsalimia, Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu. Jirani akauliza, kwani anakuwa ameokoka? Kwani anakuwa ameokoka? Na ni brother. So nataka uniambie brother anafanyaga nini hiyo area? Ndio sasa hawa hii swali iko na hawa watu. So now I want to see, nataka nisisitize ya kwamba wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Very clear.